Dokeza kwamba kuwe na mfumo wa utawala ambao utakuwa na rais na kuwepo na waziri mkuu mwenye mamlaka na manaibu wake. Zungumzia kwa kiduchu.
Asante sana. Jana tulikuwa na furaha sana kuandamana na party leader wetu His Excellency Kalonzo Musyoka, na party leader wetu amekuwa mmoja wale anaongelelea vizuri kuhusu hii BBI kupatanisha Wakenya, because kweli kusema ukweli, every election kila saa tunapiga kura, tukimaliza kupiga kura tunaenda tunapigana, watu wamama, watoto, inakuwa ni shida sana. Sasa ona vile economy yetu hii last election tumefanya, no, tumechaguana mara mbili, Na sasa ona hatuna pesa mfukoni, tunauliza ni nini?
Mara mbili, naam.
Na tuliambiwa na President Moi yule, Mungu amlaze mahali pema peponi, alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Sasa tunaisikia ile siasa mbaya, ndio sasa Wakenya tunaisikia. Lakini hii suluhisho ya kuleta Wakenya ndio ita solve all the problems. Na kwa nini party leader wetu anasema kukuwe ile president, prime minister na kuwe na deputies wake? Ni lazima kila kona ya hii nchi ikuwe represented at executive. Lazima tukue sisi wote ndani ya serikali kwa kile hii kona ya hii nchi. Ndio watu wanasema oh, pesa itakuwa mingi nini nini, lakini ile tunasema chicken egg, what comes first? Nchi hii yetu mara mingi tunapigana kwa sababu tunasikia tumeachwa. Ya, nimenyimwa.
Nafasi.
Nyinyi mnachukua kila kitu, mimi nimenyimwa. Kitu ya kwanza na suluhu ya kwanza ni sisi wote tukue hapa kwa meza. Alafu tutatafuta pale pesa tutakata. Kuna mahali mingi pesa tunaweza kata. Na memorandum yetu ya Wiper pia ili highlight ikasema no, ma MCAs tunaweza punguza na tuongeze representation ya watu, ndio kila mahali kama kaunti zetu huko Makueni, Kitui, kaunti kubwa kubwa, na kuambia hata kuna mahali kwingine wanasiasa hawezi fika kwa sababu kaunti yenyewe ni kubwa. Tunasema kuna zile zinafaa pia zikatanishwe ndio watu waweze kupata zile services, lakini tunasema pia mzigo wa Kenya wa taxpayer lazima upunguzwe. Hizo maswada zote pia tumezilete pale jana kwa BBI committee na tunafurahi sana kwa sababu pia tunaona party leader wetu atakuwa pale kwa meza pia yeye.
Na pengine zungumzia kidogo ambapo ni swala ambalo linatofautiana na mapendekezo ya kiongozi huyo wa Wiper Kalonzo Musyoka kwamba ambapo ni pendekezo la Third Way Alliance inaongozwa na bila shaka Ekuru Aukot ambaye amesema kwamba kuondolewa kule wadhifa wa seneti wa bunge la seneti iweze kutupiliwa mbali, ubaki na bunge la kitaifa ambapo ndio itakuwa na mamlaka zaidi, na kuondolewa vile vile kwa manaibu gavana.
Ndio. Ah, sijaisoma vizuri hiyo Mapendekezo yao.
Mapendekezo yao.
But kitu moja najua, na hii ilikuwa position yetu ya Wiper jana. Huwezi kuongelelea maneno ya devolution na usiseme kusikue Senate. Haiwezekani. National Assembly ndio inaangalia national government. Maswala ya national government inaangaliwa na National Assembly. Wakenya wanaposema serikali, oh, budget ya serikali sijui imeenda nini nini, hizo maswala wanafaa wanauliza National Assembly. Hiyo ndio kazi ya National Assembly. Kazi ya seneti ni kuangalia magavana wanafanya nini.
Wanafanya nini? Kupiga msasa.
So Seneti inapiga magavana msasa. Na ni kucheck, ni kama kucheck executive but at county level. Na ni important Wakenya waelewe. Hakutakuwa devolution kama hakuna seneti. Kwa sababu National Assembly inaangalia maslahi ya national government. Na hawawezi pia kuangalia maslahi ya county government. So lazima tukue na hiyo separation na ikuwe very clear. Why Senate has to be the upper house? Kwa nini seneti ikuwe ndio jumba kuu? Kwa sababu tunaangalia maslahi ya mwananchi. Na tunasema mara mingi suluhisho ya shida za Wakenya ziko na Wakenya wenyewe. So lazima tuelevate Mkenya aangaliliwe maslahi yake na seneti, seneti ikuwe ndio upper house.
Na lakini pengine mheshimiwa, wengi wamekuwa wakiibua mjadala kwamba kuondoa ile mvutano ambao umekuwa ukishuhudiwa mara kwa mara kati ya mabunge haya mawili, manake unakumbuka kwamba kulikuwa na yule mswada au kulipendekezwa kuhusiana na fedha ambazo zinatolewa kwa serikali za ugatuzi na mkatofautiana nyinyi kwenye bunge la seneti mlikuwa na wasi tofauti na bunge la pengine suluhu ni kuwa na bunge moja ambalo litakuwa lina simamia au unazungumzia masuala ambayo inahusu Mkenya. Maanake ni nini?
Wacha kwanza nieleze Wakenya.
Naam.
Na leo ninafurahi sana.
Na mvutano huo pengine
Wacha nielewe kwa nini kwanza kuna mvutano.
Naam.
Vyenye tulifanya constitution yetu 2010 ikaja, constitution ilikuwa imeandika pale kuna zile transitional, sijui utazi translate transitional clauses za kusema Lazima National Assembly ipitishe mswada 1, 2, 3 ya kuhakikisha kuwa seneti itaweza kufanya 1, 2, 3.
Naam.
Sasa tuko na shida ya kuwa hii National Assembly haijafanya vitu ambazo ilikuwa ifanye ya kufanya seneti ikuwe na ile power ya kufanya hiyo kazi. Unaona sasa tunazozana pale kila mara, na ni mzozano hata haufai hata kidogo.
Kila mara.
Yeah. Sasa tuko na hiyo shida, tuanze hapo.
Naam.
Na hiyo shida hata kwa BBI inaongelelea. BBI inasema, na ningeomba watu wasome BBI. BBI inasema kuna zile vitu ambazo hazikufanywa when we promulgated the new constitution 2010 ambazo zinafaa zifanywe kwanza, hata kabla tujaongelelea referendum na vitu zingine mingi ati tunasema tunajaribu kusolve problem. Wangekuwa wamefanya hizo vitu, half of BBI haingekuwa. Yeah. Majority ya BBI proposals ni can National Assembly do their part when it comes to making sure the constitution is working as it was envisioned. Yeah. Na Wakenya lazima waelewe, si ati seneti haifanyi, ni kuwa haijapewa ile power through legislation, sasa through mswada ndio ifanye hiyo kazi. Hiyo ni very important Wakenya waelewe.
Naam.
Ndio.
Napozungumzia kuhusiana na vile vile kuwepo kwa chaguzi tatanishi, kulikuwa na pendekezo kwamba vyama vya kisiasa viweze kupendekeza jina la pengine kamishna ambaye anasimamia tume huru ya uchaguzi. Manake vile vile imekuwa ni tatizo kwamba tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC wengi hawana imani nayo au kidogo wanaona kwamba inaegemea upande mmoja. Zungumzia pendekezo hilo.
Kama shida zote za Wakenya, ile kusikia nimeachwa.
Naam.
Na nikiachwa kama siko pale, inamaanisha maslahi yangu hayataangaliliwa vilivyo.
Naam.
Hiyo ndio shida sasa. Ile inaitwa inclusivity. Na hiyo ndio ile kitu kubwa sana BBI ina advocate for.
Naam.
Tunasema lazima kila Mkenya pale amekaa ajue amejumuishwa.
Ajumuishwe. Amejumuishwa.
Hiyo ndio shida sasa.
Naam.
Hatuwezi kuwa na imani kwa hiyo bodi ya IEBC kama mimi mwenyewe maslahi yangu haijajumuishwa. Ni hivyo tu. By the way, hiyo ndio shida ile kubwa tuko nayo kwa nchi yetu.
Naam, naarifiwa muda umetupa kisogo, dakika sekunde 15 ukitamatisha kuhusiana na masuala tumezungumzia.
Ndio. Already. Ndio. Mimi niko passionate kabisa na maneno ya magonjwa ya kiakili. Na nimesema tena, nimefurahi tuko na waziri mpya anakuja. Pia tuko na task force ambayo iliwekwa pale, tunangoja ripoti ya task force tuone vyenye itatoka, ikiwa tuangalie kama kweli Wakenya watakuwa wakipata ile matibabu na wataelimishwa na inaitwa the stigma, unyanyapaa, to fight unyanyapaa.
Unyanyapaa.
Leo naweza kusema naenda kuona daktari wangu wa shingo ama mkono, ni vile vile naweza sema naenda kuona mtaalamu wangu wa kiakili, kwa sababu inafaa tu ikue namna hiyo.
Naam.
Ndio Wakenya tukue sasa tumeelimika na tukue a more productive population.
Naam.
Yes.
Asante sana kwa kujinafasi kwenye kitengo cha mahojiano.
Thank you so much.
Naam, mtazamaji, na hapo ndipo tunatia alama ya kikomo Tamrini ya Channel 1. Nimekuwa nikizungumza na Sylvia Mueni Kasanga ambaye ni seneta maalum ambaye amewasilisha mswada kuhusiana na matatizo ya afya ya kiakili mwaka 2018, na amekuwa akitueleza kuhusiana na suluhu mwafaka kuhusiana na matatizo ya afya ya akili. Vile vile tukazungumzia mchakato wa BBI ambao vile vile unaitikisa taifa hili. Kwa niaba ya kikosi zima ambacho kimeweza kufanikisha taarifa hizi za Tamrini, nasema asante sana kwa kutizama. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, mwelekezi mkuu amekuwa Morris Midhamu. Tukutane tena Alhamisi ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na kutakia mchana mwangavu.